Mfupi, tajiri mfupi, karibu sana.
Haji oye! Msemaji oye! Nataka nisikie vigelegele vya kina mama. Piga vigelegele kidogo jamani wa kina mama. Nataka nisikie vigelegele vya shemeji yangu, mama yetu, mtu ambaye hata tukifika nyumbani tunamwambia mama chai, anakuambia kuna sausage. Mama oye! Kwanza nikushukuru Haji, umetupa heshima kubwa. Mimi pamoja na wanakamati, sio rafiki, ni familia yako. Tunakupenda, wewe ni ndugu yetu, na ndio maana tumesimama kama ndugu hapa, sio marafiki tena. Na unapowaona hawa waliokaa mbele hawa ndio ndugu zako, maana walipoteza muda wao wakataka kushughulika na wewe, na wewe usiwasahau kesho na kesho kutwa kushughulika na wao. Ndio upendo wa dhati. Niwashukuru watu wote mliotoa zawadi, niwashukuru watu wote mliozamia, niwashukuru wageni wote waalikwa na mliotekeleza ahadi ya kuja na ahadi na kadi. Lakini niwashukuru mziki, niwashukuru vile vile wazazi wa pande zote mbili, maana mmetupa changamoto ya kujua dunia inavyokwenda. Niseme wakati wa hii kamati tulivyokuwa tuko na changamoto. Ukimwambia Haji vinywaji anakuambia navijua, kumbe yeye anazungumzia Wanzuki. Wakati sasa hivi kuna Heineken au kuna juice au kuna maji au kuna yogurt. Yeye anazungumzia vitu vilivyopita.
Ice cream.
Nikamjua tu kwamba kwa kuwa ni msemaji wa Simba, Simba wanapenda kuzungumzia vitu vilivyopita. Wanazungumzia cocktail, wanazungumzia example. Kwa hiyo anazungumzia daladala, wakati sasa hivi kuna mwendo kasi. Niwashukuru wanakamati. Na mimi zamani wanakamati walikuwa wanapewa mic. Naitwa Juma Hamisi, nilikuwa kamati ya vinywaji. Leo nataka niirudie tena, maana ni jambo jema. Tunaye dada yake Haji mmoja mbishi, kila kitu naye alikuwa anakijua. Alikuwa anatukera sana. Kila ukimwambia mtu wa mapambo ni naye, tunataka vyoo ni naye, nikamwambia pale Serena vyoo vipo. Naye alitupa changamoto. Nampenda sana kwa kweli, nakupenda sana wewe, ulitupa changamoto. Tunaye huyu hapa, huyu hapa, njoo.
Asogee mbele tumuone bwana, asogee aje mbele yako hapo mwenyekiti tafadhali. Nani huyu? Basi tushamuona mwenyekiti.
Huyu ni mbishi kuliko dunia. Kila unachomwambia, dakika ya mwisho mimi kama mwenyekiti nikamwambia tunamleta Yesu, nampigia simu nikamwambia we. Lakini ndio vikao hivyo. Nia ni kumleta mama yetu kwenye family ya Manara. Kwa hiyo lazima tupate changamoto. Cha kwanza tusameane tulipokoseana. Si ni binadamu. Hakuna mazuri na hakuna mabaya. Nia ni kufanikisha. Tunaye dada yetu mmoja, yeye kila kitu cha mapambo anakijua. Ukimwambia mapambo yote nayajua, maua ya rosemary.
Nani?
Kwa hiyo mimi najua. Kwa hiyo nataka niseme kwamba mimi Zamaradi, sogea Zamaradi hapa mbele. Mboni Masimba.
Hivi Mboni hajakusumbua kweli mwenyekiti Mboni? Mboni?
Mboni yeye ukimwambia kila kitu, nipe simu niongee naye. Wewe Mboni unamjua kila mtu. Alikuwa anatuboa kweli. Kuna muda mwingine unataka kuleft kwenye group, lakini ukitazama ile sura ya Haji ile. Yeye kila namuomba niongee naye, nipe. Mwingine hata hamjui, nipe. Nikagundua mama yake Mboni aliniambia, mwanangu, kuna kipindi cha nyuma mwanangu nilimzaa kwenye kipindi kinaitwa ile nyimbo inatoka Kisabengo. Ndio nikamzaa Mboni Kisabengo. Kwa hiyo nimshukuru Mona Lisa. Mona, umejitoa kila kitu na nyota wa mchezo.
Kitabia. Makofi ya kutosha sana jamani. Umeona? Umefanya kazi nzuri.
Baada ya kusema hayo, mimi na Zamaradi na wajumbe wote, wajumbe sio watu, lakini leo mmeonekana watu. Ndio muangalia hapa Johari, Nikasema Mungu we, muhurumie wigi lisishuke. Mawigi haya yanastiri watu. Baada ya kusema hayo, sisi kama wanakamati tumeahidi na tunatoa cash, lakini tunaogopa. Umjui mtu, unaweza kujua kapiga suti, kumbe ndo unaambiwa jambazi huyu. Utaisumbua ITV, Channel 10, Azam TV. Aliyekuwa mmoja ya wanakamati amvamia bwana harusi na bibi harusi, kisa milioni 10 tutaitoa kwa siri.
Makofi ya kutosha sana kwa kamati kwa zawadi yao ya shilingi milioni 10.
Milioni 10. Lakini zaidi nimshukuru mama. Mama alikuwa mwanakamati ambaye yeye alikuwa anatekeleza majukumu ya moja tu, jukumu la mama sio kuchangia, ni jukumu la nasaha. Tunapopanic mama anakuja, mkumbuke mimi ni mama yenu. Tunapo mama nakushukuru sana. Na leo katika malkia wa nguvu wa humu ndani aliyependeza ni Mama Haji Sunday.
Ndio. Ndio. Makofi ya kutosha sana kwa mama. Ah.
Baada ya kusema hayo, naomba kanyimbo kidogo tucheze na kuburudika.
Ndio. Hajapenda.
JB ni mtu ambaye kwenye vikao alikuja kikao cha mwisho akauliza kamati yangu, tukamwambia vinywaji. Ewa. Sasa leo hapa mpaka utoke na vinywaji, maana kuna watu hapa unaweza kuwapa vinywaji ukakutoa keto katika JB Grocery. Unamwambia kapata wapi mtaji huyu mapema? Shemeji, sisi ni ndugu zako, tunakupokea. Mimi na Zainab dadako ni rafiki yangu, ndugu yangu, familia yako ni family, Haji ni kaka yangu, na sisi unapotuona hapa ni familia yako. Tunaamini ndani ya miezi sita, ndani ya miezi sita you are welcome to be.
Unataka kusema?
Asante sana. Hem, tupe wimbo kidogo tucheze na mama.
DJ!
Malkia wa nguvu leo ni huyu. Haya, sogea hapo malkia wa nguvu. Simama hapo malkia wa nguvu. Mpe rumba akumbuke enzi zake huyu.
Muangalie mama DJ, alafu mtunukie kile ambacho anachostahili.
Ndio.
Alafu itakuwa ni ruksa kwa yoyote kuweza kuja hapo kutaka kumshika Haji mkono, kutaka kumshika mama mkono.
Ndio.
Ruksa, njoo ucheze nawe pia.
Haya.
DJ, mtunuku mama.
Twende.